Kama kuna kitu, mtu au jambo wewe unalipenda zaidi kuliko unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaingia katika kundi hili la watu ambao wamejichukulia miungu wengine na wanawapenda kuliko wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujipime ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunapenda kitu gani zaidi? Kinachotakiwa tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko jambo lolote. Maisha yetu yote yako mikononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki zetu, uhai wetu, watoto wetu, sijui nini zetu, kila kitu unachokifahamu kiko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakibadilisha na anakifanya anavyotaka. Kwa hiyo ni muhimu sisi kutambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu na kujilazimisha kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema kujilazimisha? Kwa sababu mapenzi yanakuja kwa mchakato, hayaji mara moja. Yanakuja kwa kuhudhurisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina macho, na masikio, na pua, na miguu, na kula, na kunywa, na lala, na pumzika. Ni zote ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ukizihudhurisha katika nafsi yako, automatically utapata mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi binadamu, mtu anapokufanyia ikram, akakusaidia, kawa karibu na wewe, shida zako akakutatulia, ukimuuliza jambo anakupa, unatengeneza nini katika nafsi yako? Mapenzi, heshima. Ukisikia tu ana matatizo na wewe unawahi, ana shida, yani kama ni simu yake ukiona pale pale, yani usubiri. Kwa sababu gani? Tayari umetengeneza mapenzi kwake, kwa sababu ni mtu ambaye anakujali, anakuthamini. Sasa Mwenyezi Mungu ana mifano mizuri, hatuwezi kufananisha mifano hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunafananisha kuvuta fikra kwamba angalia neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni ngapi. Je, tuna uwezo wa kumlipa Mwenyezi Mungu kwa neema ya pumzi peke yake? Unaweza kumlipa Mwenyezi Mungu? Ilipita COVID hapa hata mimi nilazwa karibu wiki tatu nilijua thamani ya pumzi, Sheikh. Wallahi nilijua thamani. Yani toka hapa kwenda hapo hapo kwenye kamera hapo huwezi, kifua kinataka kupasuka, oksijeni tu, yani ule mtungi mzima Sheikh unaumaliza. Na mtungi ni gharama wa oksijeni Sheikh, unabadilishiwa, unawekwa mtungi mwingine. Nilijua thamani na wengi walijua thamani ya oksijeni tunaivuta, lakini tunapumua, tunakimbia, unafanya mazoezi, unafanya hivi, unafanya hivi. Ushai kujiuliza kwamba hii oksijeni nani ameileta? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihudhurisha maana hiyo, wallahi utampenda Mwenyezi Mungu. Kila saa utakuwa unamshukuru alhamdulillahi rabbil alamin, kila saa, na utaona kwamba shukrani yako haifikii daraja ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Sasa weka fikra neema ya macho, ya masikio, ya ulimi ukaweza kuzungumza, weka zote hizi, ni Allah ametupa, hakuna mwingine. Sasa ukikumbuka tu hizi neema, lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu, ni lazima umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.